Kuiba fedha yako. Kuna wale watu wanalalamika, wanasema unajua mimi napata mshahara afu mimi nashangaa sioni, yani sioni fedha ninayoipata, sioni nini ambacho nafanya, sioni ninachofanya, sioni ninachofanyia. Nikipata mshahara milioni 1 kabla hata mwezi haujaisha, hata katikati ya mwezi umeshaisha wote mshahara mzima, naanza kubangaiza tena, naenda kwa Mpemba, naenda kwa Mangi kwenda kuandika tena daftari la kuanza kukopa mchele, kukopa sukari, kukopa hiki na kile. Lakini mtu ambaye anapata pesa ni mtu ambaye ana mshahara, ni mtu ambaye zinaingia fedha kila mwezi, lakini haioni ile fedha inakwenda wapi, haoni ile fedha inakwenda wapi. Anakuwa kama ile mithali isemayo kwamba mmepata vingi navyo mmevitia katika mifuko iliyotoboka toboka. Lakini fedha yako inapokuwa inatengwa, maana yake nini? Chuma ulete hawezi kuchukua. Maana yake hata wewe mwenyewe huwezi kuitumia kwa namna ambavyo ungeitumia tofauti. Unajua fedha huwa tunazitumia wenyewe, alafu tunauliza hivi hela zangu zimeenda wapi? Unajua ni swali ambalo kimsingi ukimkuta mtu anauliza hivyo unashangaa kidogo kwamba unaulizaje fedha zako zimeenda wapi wakati wewe ndio mtumiaji mwenyewe. ATM unayo wewe na namba ya siri unayo wewe, zimeishaje? Unamuuliza nani zimeisha? Si wewe ndio ulikuwa na draw. Lakini kwa nini nakuwa mtu hawezi kujua? Kwa sababu akiangalia hakuna ambacho amefanya, hakuna kilichofanyika kwenye nyumba yake au kwa watoto wake, hakuna, lakini fedha zimeisha. Maana yake nini? Kuna uwezekano wa adui akawa ameingia kwenye fikra zako na akaanza kukutumia, ukadraw fedha, ukaanza kuchange fedha wewe bila kujua kwenye matumizi ambayo sio lazima wala sio ya muhimu, na ukajikuta mwisho wa siku zinaisha, akili yako timamu ikarudi, ukaanza kupanga mahesabu vizuri, unakuta kuna loss imetokea na unajiuliza hii ile imetoenda wapi? Kwa nini? Kwa sababu fedha yako haijatengwa. Mungu anapotaka tujiweke wakfu ana maana kubwa sana. Na ikumbukwe Mungu sio dhalimu. Mungu sio kabaila. Mungu ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali, ni Mungu anayethamini kesho zetu, ni Mungu anayethamini ustawi wetu, ni Mungu ambaye angetamani kuona tunastawi, tunafanikiwa. Ni Mungu ambaye anatamani kutuona tumefanikiwa. Ndiyo maana anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, ukaangalia kutenda sawa sawa na yalivyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa na utakapostawi sana. Ina maana Mungu ni mapenzi kuona Joshua anastawi. Mungu ni mapenzi kuona kila aliye mtoto wake anastawi, anafanikiwa kwenye kila analolifanya, hata lile dogo unalolifanya anataka ufanikiwe, kutokuwa dogo likue liwe mpaka kubwa, kutokea kuwa halionekani kubwa kuja kunakoonekana, watu waone kuna kitu unafanya. Kuna vitu tunafanya lakini hakuna mtu anayejua kuna vitu tunafanya. Hata jamii iliyotuzunguka haijui kama kuna kitu tunafanya. Na ndio maana nakwambia, kwani wewe kuna kitu gani unachofanya? Kwa sababu hawaoni kitu. Tumeokoka lakini watu hawaoni kuokoka kwetu kuna nini kimetokea. Ndio maana hata ndugu waliotuzunguka